Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka 15. Injili ya Yohana mlango wa ngapi? Wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka 15. Lakini mimi nitaomba tusome mistari michache tu. Tusome ile mistari kuanzia wa 3 mpaka ule wa 6. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana tunaelewa eh? Maana nyie ni Kiingereza tu. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Umeshafika? Anasema, mimi nianzie ule wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Nataka tuwe na kaswali kidogo ambako kakupe utangulizi wa revival tutakayokuwa tunaendelea nayo jioni. Na Jumamosi tutakuwa na couples. Tutakuwa na semina za wanandoa waliooana wenye sifa ya kuja kwenye hiyo semina, yani uwe kwenye ndoa au uliwahi kukaa kwenye ndoa. Maana wengine waliingia wakatokea mlango wa pili. Wewe pia uje ili tukuambie namna ya kufunga huo mlango wa pili, Mungu akikujalia ukarudi tena kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama uko kwenye ndoa au ni wachumba, lakini wachumba ambao mmelipa mahali, mnafahamu mahali, mko na mshenga, bishop anajua, anatarajia kuwapangia muda wa kuoana. Nyie ni wanandoa watarajiwa. Lakini kama uchumba wako hauna mshenga, haujulikani, we subiri kwanza. We subiri kwanza. Tunataka wale wachumba wameenda mpaka nyumbani kwao, wazazi wanawafahamu, wamelipa mahali, washenga wapo na bishop amewaombea. Nyie ni wanandoa, hiyo nani muje. Kwa hiyo semina hiyo ya ndoa msikose, kwa sababu nina mafundisho mazuri sana ya kukufanya uweze kuishi na mwenzako. Unajua kuna watu wengine, nilisema asubuhi, wengine wanasema nafikiri nilikosea kuoa, nilikosea kuolewa, huyo niliye naye sio chaguo la Mungu, angekuwa chaguo la Mungu asingekuwa hivi. Mimi nataka nikwambie ilikuwa chaguo la Mungu kabisa. Yaani mume wako ametoka mbinguni one way. Hakupita hata mkoa mwingine, akaunti nyingine. Alitoka kwa Mungu moja kwa moja kuja kwako. Yaani huyo mke wako usiseme hapana mchungaji, hakanika jini mtu. Hapana, hakuna tujini tunatotoka mbinguni. Kali huyo mama ametoka kwa Mungu moja kwa moja. Yaani mpaka wakati mwingine unajiimbia na hako kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Kwa hiyo huo usumbufu mwingine, kuna fuse zimeungua, kuna waya zimekatika. Ndio maana umemuona kama asomeki vizuri. Sasa mimi Jumamosi nachomelea hizo waya zote, narudishia hizo fuse mpaka ndoa yenu mutaenda hanimuni mara ya pili. Baada ya kuona yani mambo yamekaa sawa. Wewe njoo nikunyoshe huyo mke wako, nikunyoshe huyo mume wako. Sema tu bahati mbaya wasumbufu hawaji kwenye semina. Mama, jitahidi kumbembeleza mmeo. Baba, jitahidi kumbembeleza mkeo.
Mwambie nitakukodishia tukutuku, nitakukodishia gari, hatukitaka matatu yote kubebe mwenyewe ikupeleke kanisani, hatukitaka nini. Yaani mbembeleze, bora utumie gharama kuja kunyosha kichwa cha mwenzako. Kwa sababu kama kichwa hakijanyoka, atakayeteseka hapo ni nani? Na wachungaji tena walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Na unavyomuona mwenzako alivyo na afya, ni wakufa lini huyu? Unavyomuona ni wakufa kesho huyo, yaani ana miaka mingi. Hasa kama hajanyoshwa, utakuwa unateseka wewe. Mbembeleze mwenzako, mlete hiyo Jumamosi. Na uzuri mimi nina miwani ya mbao, sina aibu, naongea yote yote ili kuziponya hizo ndoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndoa ndio kanisa. Yaani ndoa zikivurugika, hapa utaabudisha watu ambao hawasomeki. Umewahi kuona mtu anamchukia mpaka mhubiri kwa sababu ya mume wake? Hasa wanaume wa hovyo kabisa, ona mwingine yule kule mbele, ona mwingine yule. Yaani anachukia na mabinti praise wanapoimba, anasema wanawake hawa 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 mapepo tu. Yaani kwa kuwa kavurugwa na mke wake, kwa hiyo wanawake wote. Kwa tunaomba, wangapi wanasema Mungu anisaidie niwepo Jumamosi? Umepunga mkono ukiwa na akili timamu. Okay. Kwa sababu tusipokuona tutajua tulisali na kichaa. Alikuwa hajui kinachoendelea, anajipungia tu. Amen. Tumesoma hii mistari. Ni Yesu anaongea na Nikodemu. Anamwambia Nikodemu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Anasema ili mtu aingie mbinguni anapaswa awe born again, awe amezaliwa, awe ameokoka, awe ana maisha matakatifu. Hapo ndo atakuwa na sifa za kuingia mbinguni. Sasa mimi leo nataka nijaribu tutafakari kidogo. Kama Yesu anataja sifa za wanaotakiwa kwenda mbinguni, kwamba wanatakiwa wawe wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, Yesu ni Bwana, maisha yao yamekuwa mapya, hao ndio wataingia mbinguni. Sawa. Swali ambalo nataka tutafakari wakati tunaweka utangulizi wa revival yetu, swali ambalo nataka tutafakari, tumuulize Yesu. Yesu, umesema wanaotakiwa kwenda huko kwako wawe na maisha matakatifu, wawe wamezaliwa mara ya pili, ni sawa. Sasa unataka kutuambiaje Yesu? Sasa hawa ambao hawana sifa za kuingia mbinguni, yani kule mbinguni mumewakataa kwamba hawana sifa, hivi sisi hapa duniani tutaishije nao uliowakataa? Halafu miongoni mwa waliokataliwa ndio yumo na mume wangu, ndio yumo na mke wangu, ndio mtoto wangu wa kwanza. Sasa kama mbinguni hawana sifa, hapa duniani tunakaeje naye? Yaani unajua kuna watu wamoja nielewa. Yaani mtu anaenda kuomba kazi benki, halafu benki wanamwambia wewe unaonekana sio mwaminifu, ni mwizi, hatuwezi kukupa kazi hapa benki, urudi kwa street. Sasa sisi ndo tunawauliza benki, nyie ndio wenye hela, mnazo nyingi, hamuoni kama mungebaki na huyo mtu huko, hata kama atakuwa anawaibia, lakini hela mnazo, angalau zipo zinaingia asubuhi na jioni, kuliko mnamkataa mwizi aje kwetu street ambako hela ni za shida. Hamuoni kama mnatupa matatizo? Si mungebaki naye huko? Yaani wenye hela hawataki kukaa na mwizi, na sisi ambao hatuna, si atatunyanyasa huyu.
Si atatuibia, si atatuvunjia makufuli, atatuvunjia mageti, atatufanya sasa, kwa kuwa mwizi amekataliwa benki na yuko street, atatufanya tuweke mageti, tufuge mbwa wakati hatuli wala hatukamui maziwa, wawepo tu kufukuza huyo mtu amemkataa benki. Halafu tutaweka walinzi wawe na marungu na mishale. Halafu atatufanya mpaka pale kwenye milango tuweke magiri, maana kuna mwizi kakataliwa benki yuko huku, anataka kutusumbua huku street. Yani atatufanya tuwe na mlango wa hapo, mlango wa chumbani, na kule chumbani tulale na mikuki na marungu na pisto, kwa sababu kuna mwizi kakataliwa benki. Yani tabu imehamia mtaani. Sasa ndio tunamwambia Yesu, unasema wasiozaliwa mara ya pili hawaruhusi kwenda kwako. Wewe kule ndio ungewakusanya wote upeleke, kwa sababu wewe ndio Mwokozi, ukawaokoe ukawatakase kwa damu ya Yesu. Sasa wewe mwenyewe umewakataa, alafu ulikowakatalia umetuachia sisi ili ndio tukae nao. Huoni kama Yesu tutateseka na hawa jamaa? Yaani hawa umesema mbinguni hawana sifa, wamekuwa rejected, wamekataliwa. Sasa huyu rejected ndio fiancé. Huyu aliyekataliwa ndio mke wangu. Huyu aliyekataliwa ndio tunasali naye. Huyu aliyekataliwa ndio memba wa bishop. Huoni kama bishop atapata tabu sana? Hujawahi kuwaona watu wa namna hiyo bishop? Mtu yuko tayari hata kuahidi. Mnafahamu kuahidi? Wakati mkiwa na harambee na nini, utasikia 2000, 50,000, mnapiga na makofi. Kumbe moyoni anasema mimi ni rejected. Msitegemee hizo hela nimetamka ili mjue na sali hapa. Umewahi kuona watu wamekaa na ahadi miaka, wakati mnajenga jengo hili aliahidi, mpaka leo hajatimiza ahadi, na yuko hapa. Na tunapocheza muziki na yeye anacheza, unapata wapi nguvu wakati tunakudai alafu unacheza muziki wetu? Hizo ni dharau eti. Yaani sisi kanisa tunakudai alafu unanena kwa lugha hapa. Mwambie jirani yako acha dharau. Acha dharau basi. Tanzania kule tuna lugha, tunasema unanenepaje wakati nakudai? Unanona wakati nakudai. Ningejisikia amani kuona unakonda konda, yani maisha ni ndio niseme sijui ni msamee, sijui ni. Yani mimi nakudai, wewe umejipatia ulemavu wa kujitakia. Yani tayari una ulemavu wa kujitakia. Umekwenda unapinda kwa hela zangu. Amen. Wewe mwenyewe si uliahidi. Na bahati nzuri wengine mnanifuatilia kwenye TV, wengine mnanifuatilia mitandaoni. Hivi ninavyoongea kwenye kanisa lako ulitamka, ulijaza fomu, ulijaza na, lakini mpaka leo hujalipa. Alafu unanena kwa lugha kanisa. Ndio maana wakati mwingine bishop nisamehe, kuna lugha zingine watu wananena ni wao wamezicreate, Roho Mtakatifu hahusiki, ni ya kwake yeye mwenyewe. Yaani amekuwa talented wa kubuni na kunena lugha ambayo hata Roho mwenyewe anasema ui, hiyo mbona sikumpa? Hiyo mbona sikumpa? Yaani lugha, wewe hujawahi kuona watu wanafanya kazi siku hizi ya kukopi na kupaste. Anakopi lugha ya mama bishop, anakopi lugha ya bishop, anakopi. Mbinguni wanamshangaa, wanasema mtoaji wa lugha ni mimi Roho Mtakatifu. Lakini huyu mbona humu sikuweka? Anyway, hata Biblia imeshasema lugha zingine za wanadamu, ya kwako ya wanadamu. Umecreate tu.
Kwa sababu kama Roho wa Mungu yuko ndani, anakuachaje uwe na amani bila kutimiza ahadi? Biblia imeshasema ukiweka nadhiri usiwe mlegevu kuiondoa. Ameenda mbali zaidi, anasema Mungu hawiradhi na wapumbavu. Sio maneno yangu. Soma kitabu cha Mhubiri. Ameshasema hawiradhi na wapumbavu. Soma Mhubiri 5 nenda 4 hapo na kuendelea. Sasa wewe unatafuta, Tanzania tunasema kiki. Unafahamu kiki? Yaani unafanya tukio ili watu wakujue. Linakuwa tukio la ajabu ajabu ili watu wakusemeseme, wakuongelee. Kwa unakuta kuna mtu anakuja kanisani anatamka hela ambazo anajua kabisa sitalipa, lakini watu wajue mimi ni memba wa chachi hii. Bishop na yeye ajue. Ndio maana mimi siku moja niliongea maneno ya kijinga kidogo. Ukweli alikuwa ya kijinga. Nakubali. Kwani wewe hujawahi kuongea ya kijinga? Unanishangaa hapa. Kila mtu amewahi kuongea maneno ya kijinga. Sema tu wakati mwingine hukusema kwa sauti, uliwaza ujinga tu. Kwa mimi niliwaza ujinga kwa sauti. Si unajua kuna wakati tunawazaga ujinga. Angalia jirani yako alivyo smart. Kuna wakati anawaza ujinga ungeusikia. Usingemwamini tena. Sema tu anawazia ndani kwa ndani. Amen. Si umeona wengine wamewaza ujinga hata hapa hapa kanisani. Naume ndo angekuwa wangu mimi. Umewaza ujinga tu kichwani hapo. Mwachie mwenzako, alifaidika, alichagua. Na wewe Mungu atakupa wa kwako. Amen. Sasa mimi nikawaza ujinga huu. Nikasema kama ingewezekana kila kanisa liwage na karatasi za kiserikali. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na koti. Mtu akisema, mimi nitatoa 20,000, andika hapo. Mkumbushwe kwamba unapoandika kuna muhuri wa nini pale? Polisi. Hapo chini koti. Andika jina lako, kitambulisho, si nini, utatoa lini, weka sahihi, namba zako za simu ziache zote. Tunakukumbusha tena. Umeona pale juu? Muhuri wa nini? Polisi. Hapa koti. Ambia haya, umeahidi. Ambia sawa. Muda ukifika aliyoahidi hajatoa, sisi tusigombane naye. Ni kukusanya karatasi kuzipeleka polisi. Siku hiyo tunawaambia tutakuwa na ibada moja hapa. Polisi wanakuja na karandinga. Mnalifahamu karandinga? Yale magari ya polisi ya kusomba wahalifu. Linapaki pale nje. Tunasimama, ibada inaendelea. Tunasema polisi wamekuja kuchukua watu wao. Wale wote walioahidi hawakutoa, tunaomba msikilize majina. Kamau, niko hapa. Haya, nenda. Sijui nani, nenda. Wafura, nenda. Wote wachukuliwe na gari ya polisi wakarare kituoni. Alafu Jumatatu Monday waamkie kwenye muhuri wa pili kwenye koti. Kufika kule kwenye koti wakamuulize, wakati unaahidi ulikuwa na akili timamu? Kuna mtu alikushikia pisto? Kuna mtu alikulazimisha? Kwa nini uliahidi halafu yani unachezea taasisi, unachezea institution ambayo iko chini ya uangalizi wa serikali? Walale huko. Hivi nafikiri Bishop, kuna watu watakuwa na ahadi bila kutekeleza? Nani? Maana wanajua nisipotoa nakutana na gari ya jeshi. Karandinga. Angalia sura ya jirani yako, si ndio hizo hizo zinazostahili kukaa kwenye karandinga? Muulize, hatukudai kweli wewe? Maana wengine wana sura imekaa mkao wa madeni. Ndio.
Nilienda kuhubiri mahali kidogo nifukuzishe mchungaji. Nikahubiri, kumbe wadaiwa sugu wapo ambao wanadaiwa na kanisa. Wakajiorganize. Wakasema ina maana mchungaji aliogopa kutuita ofisini mpaka akatafute mtu kutoka Tanzania ndo aje kutusema sisi hapa. Hey, hey, hey. Unajua watu wanasahau, wanafikiri tunasimama hapa hivi hivi. Yaani sisi tunamuomba Mungu, namwambia Baba, nipe dozi kulingana na mioyo ya watu, nipe dozi kulingana na maisha ya watu. Ndio maana kuna vitu naongea hapo utafikiri naishi na wewe, kuna vitu utafikiri mtu amenisimulia, kuna vitu utafikiri mtu ameniambia. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ukiona neno linakugusa unapendwa na Baba. Ndio. Yaani ukiona neno linagusa maisha yako unapendwa na Mungu. Kwa ndio maana nimeleta masomo hapa. Nataka baada ya revival watu naokaa nao wawe na amani. Ndio. Kwa sababu kama wasiozaliwa mara ya pili hawaruhusiwi kwenda mbinguni, sawa, lakini hapa duniani tutaishije nao? Tutasali nao, maana watakuwa memba wa church. Unasalije na mtu ambaye ni rejected? Mbingu zimemkataa, alafu wewe ndio unaimba naye. Mbingu zimemkataa, alafu wewe ndio memba. Unategemea kitu gani? Amen. Lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili, nimewaambia ibada ya kwanza, mtu aliyezaliwa mara ya pili hata kumuongoza ni simple sana. Kwa sababu anajua anachokifanya. Anajua anamwabudu Mungu wa kweli. Chochote anachokifanya anajua anafanya kwa sababu ya Bwana. Hasikilizi maneno ya watu. Hasikilizi watu wa kumkatisha tamaa. Anajua anakoenda. Anamjua aliyemwamini. Anajua nguvu za Mungu ziko juu yake. Anajua Yesu yuko juu yake. Yeye amekuja hapa kutafuta uso wa Bwana. Hayo mambo mengine hana habari nayo. Mtu aliyezaliwa mara ya pili, hata msimpe cheo chochote kanisani, hahami kanisa. Hii siku hizi utasikia mimi nimekaa hapa huu mwaka wa 5 hawajanipa cheo chochote. Huku tuambia kama ni hivyo, jaza fomu, peleka kwa bishop, mwambie bishop, mimi nataka cheo, ili akufikirie. Vyeo havijaisha, tutakupa hata cha kuhesabu watoto wa Sunday walikuwepo wangapi. Vyeo havijaisha, viko tele. Sasa sisi hatujui, sisi tunafikiri umekuja kuabudu, kumbe umekuja kutafuta vyeo. Mwisho sema hili kanisa nikimaliza miaka 6 hawajanipa cheo na hama. Hey. Amen. Niko nawaambia wenzenu, mtu aliyezaliwa mara ya pili hata pite kwenye vipindi vigumu hamwachi Mungu. Kwa sababu yeye target yake ni Mungu, sio mtu wa kuvunjwa moyo. Hey, siku hizi mtu akilazwa hospital, hey, nimelazwa. Oh, pole, pole, pole. Anataka kilazwa hospital, mpeleke mama chai, matunda, ndizi, vitu gani? Mkimuombea anasema sasa mmemwombea, mnaniombea hivi hivi. Alafu anataka mkimaliza maombi na hela juu. Yaani siku hizi wagonjwa wa www.com, yani wanakaa kimtego mtego. Anasema mimi nilifiwa, hawakuleta blanketi, hawakuleta mashuka, hawakuja kunani. Unajua tatizo lenu, sisi tulisema wanaotaka kumpokea Yesu ndio ukaja mbele. Ulisikia kuna mahali tulisema ukimpokea Yesu na blanketi juu? Ulisikia mahali tulikwambia ukimpokea Yesu tutakuletea na juisi? Tulisema wanaotaka kumpokea Yesu ndio ukaja mbele. Yesu umempokea. Sasa leo unapata shida unasema hawajaja kuniona. Kwani ulimpokea nani hapa? Yesu. Kwa hiyo unataka kutuambia amekuacha? Yesu naye nimewaambia ibada ya kwanza Wapendwa, tusisumbuane. Sisi wote ni memba, wote tuna safari ya kwenda mbinguni, wote ni wasafiri, wote tulikata tiketi kila mmoja kivyake. Sasa wewe ni msafiri unayesumbua wasafiri. Umeingia kwa basi, unaanza kumsumbua abiria mwenzako, passenger mwenzako kwamba mbona uninunulii maji? Ha, mimi kwanza sikujui. Unijui? Mimi ni passenger wa hii basi. Sasa mimi sio makanga, mimi ni msafiri. Tumekaa hapa wote ni wasafiri. Sasa mambo tuanze kusumbuana wasafiri. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, na mimi ni msafiri hapa. Na mimi na misalaba yangu, na wewe ukibeba yako pambana nayo. Usifikiri nitabeba ya kwangu na ya kwako. Hapana. Yesu aliisha tutetea mapema. Akasema kila mtu ataubeba msalaba wake. Hakuna mstari unaosema ukiona wa kwako ni mwepesi beba na wa jirani. Amen. Mwambie jirani yako beba vizuri msalaba wako, usije ukagusa wa kwangu. Na mnajua kila mmoja hapa ana msalaba wake. Kona sisi tunapambana na misalaba yetu. Wewe unalalamika kwamba niko hospitali. Hawajaja kuniona. Hao unaotaka waje kukuona na wao wana misalaba yao nyumbani. Wewe tena nafuu umelazwa hospitali na manesi wapo. Na madokta wanasema pole, unaendeleaje? Mwenzako kule nyumbani yule uliyetaka aje kukuona kimeumana, hajalala chumbani, amelala kwenye sofa. Na yeye manesi wake ni mosquito, ndio walikuwa wanasema maana chumbani kwenye net hajapo, yuko sebuleni. Wewe unalalamika hospitali na manesi wanakushikashika, wanakupa, mwenzako kimeumana sebuleni. Si bora wewe msalaba wako? Amen. Yaani Bishop, usiniambie na ubiri maneno ya kikatili. Natamani tuwe na memba ambao wako strong, memba ambao wako machua, memba ambao sio wa kubeba beba. Hatutaki tuwe na memba wenye kwashakoo. Maana wako memba wenye kwashakoo. Mchungaji asipomtumia message kwamba kesho ibada haji, kesho maombi haendi. Yaani yeye kila siku Saturday atumiwe, kesho ibada, sawa bishop. Kesho maombi, sawa bishop. Kesho, alafu na wewe unajiita memba. Wewe ni katoto kenye kwashakoo. Amen. Ukiona bishop hakutumii tumii, hakupigipigi, hakunini, anajua wewe una afya. Unajitegemea, unapambana. Ukiona unatumia tu message twingi na bishop, wakati mwingine mwambie bishop, mi kwashakoo imeisha. Haya mambo ya kunilea mi kama mtu mwenye kwashakoo. Hebu simamisha hizo message uone kama sifiki kwenye ibada, uone sifiki. Sasa hivi kapambane na wenye kwashakoo, mi afya imerudi, niko imara, niko sawa sawa. Kila mtu na msalaba. Usione jirani yako amekaa hapo anatabasamu, anajikaza tu, ana misalaba yake. Wengine msalaba wao mtoto, wengine msalaba mume, wengine msalaba mke, wengine neighbor msumbufu. Amen. Wengine msalaba wao kule Tanzania tunaita mahuifi, sijui huku mnawaitaje, sister in law, sijui nani in law. Kuna wengine ni misalaba, mother in law. Mwaikuona wa mama wakorofi? Yaani unaolewa na mtoto wake, unaolewa na yeye. Kwa unahudumia watu wawili, mume wako na mama huyo in law. Na wale ambao ndio mnakaa karibu. We. Ndio maana wakati mwingine ni bora ukioa, Nenda Mombasa, nenda kakae Kajiado, nenda kakae huko Kisii. Ndoa yenu iwe na amani. Mkikaa hapo wote, kesho asubuhi ameamka na manguo yake. Wewe ni mwanangu, nifulie. Kesho anakuja na kihotipoti. Mboga sikupika, weka umu yako tosha. Kesho yuko hivi. Kweli tunapaswa kuhudumia wamama, lakini kila kitu kikizidi kinageuka kinakuwa msalaba. Ndio. Unakaa na mawifi ambao ni wasumbufu. Akiingia pale ndani anakuwa kama kapepo kametoroka kuzimu. Anakagua kagua vitu. Yaani yeye ndoa yake imemshinda, anasimamia ya kaka yake. Hai. Halafu bado wenzio tumelazwa, unasema hawajaja kuniona. Mimi mwenzio napambana na sister in law. Ndio msalaba wangu. Amen. Kwa hiyo uwe strong. Uwe muumini ambaye kinachokuleta hapa ni kumwabudu Mungu aliye juu. Ukipata nafasi ya kuimba, sema asante Yesu. Ukipata nafasi wamekupa kacheo, sema asante Yesu. Ukipata nafasi hata wasipokupa vyote hivyo. Kwani kuimba lazima ukae hapa? Hata ukiwa huko tu charuka kwenda moto kweli kweli. Amen. Ndio. Unajua wakati mwingine, yaani usiwe mtu wa kulelewa lelewa. Uwe mtu ambaye yuko ngangari. Kwa ndio maana ukizaliwa mara ya pili utatufanya tukae na wewe kwa amani. Amen. Hii tutafurahia kuishi na wewe kwa sababu utakuwa umetupunguzia mzigo. Hasa nilichotaka kusema wakati namaliza, nilikuwa nasema hivi, revival hii ambayo tutakuwa nayo hapa kuanzia jioni ni kukutengeneza wewe, sio tu uingie mbinguni, lakini utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Kwa ndio maana usipofika kwenye revival utakuwa unatuumiza sana, kwa sababu tunajua matatizo yataendelea. Tunataka uje kwenye revival, neno likuchonge, likutengeneze, tukwambie vitu vingi ambavyo tunateseka na wewe, ujirekebishe ili wenzio utupe muda mzuri wa kuishi na wewe. Kwa sababu usiporekebika watakokuwa wanateseka ni sisi, sio Mungu. Ndio maana asubuhi tumesema, Biblia inasema kutakuwa na furaha mbinguni. Mtu mmoja anapotubu, tumeuliza hivi wale wa mbinguni watakuwa na furaha kwa sababu gani? Yaani wewe ukiokoka mbinguni wanafurahia nini? Tumewaambia wanaopaswa kufurahi sana ni sisi, kwa sababu sisi ndio ulikuwa unatusumbua. Kwa ukiokoka tumepona usumbufu. Ukibadilika utatufanya tuishi na mtu sahihi. Lakini mbinguni wanashangilia nini? Hujawahi kuwaibia kuku, hujawahi kuibia waume zao, hujawahi kuibia wake zao. Sisi ndio ulikuwa unatusumbua. Ukiokoka ndio tukuulize mara mbili mbili, umeokoka kweli? Kwa mume wangu amepona? Kwa sarari ambazo alikuwa anakupa wewe zote sasa zitafanya kazi ya familia. Kwa hiyo mume wangu hela zote ukipata sarari utakuwa unaleta nyumbani. Zile za mipango ya kando umeacha kwa sababu umeokoka. Familia ndio iweke sherehe, baba ameokoka, pesa zimepona. Ndio iweke salama. Yaani napasa wana familia mtengenezee keki. Mumwimbie wimbo baba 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 ameokoka baba baba huyo ba, tukate keki tukulishe. Maana sasa salary yote nzima nzima itakuwa inakuja nyumbani. Kuliko sasa hivi ukipata salary nusu, pango wa kando huku tunapata pesa ambazo hazitutoshelezi. Tunalaumu Mungu, bariki. Mungu anasema nilishawabariki ila mnaishi na rejected. Unajua inauma.
Inauma kuona salari ya familia, kwa sababu ukifanya kazi pesa sio yako, ni ya familia. Salari ya familia haifiki nyumbani, mipango ya kando wanakula. Unamwangalia mtu amependeza, unasema amependeza, kumbe mmeo ndio kamfanya pendeze vile. We unatumia kasimu kakilia, utafikiri gari inarudi reverse. Alafu mpango wa kando ana smartphone ya maana kanunuliwa na mumeo. Unajua inauma. Yaani kwamba watoto wako wanakula vyakula ambavyo hawavipendi, yani vya shida, vya chini. Alafu mpango wa kando wanachagua nyama. Wanasema hii ngumu, hii nini. Alafu watoto wako wanakula mboga za majani mpaka matumbo yanasema nimetubu. Alafu baba pesa zote zinaenda kwa mipango ya kando. Huyu baba kiokoka, nani aweke sherehe, mbinguni au familia? Amen. Dada yangu amepiga makofi pale. Sio kwa sababu kwa bishop, sio kwamba wanashangilia. Profesa wangu aliniambia sio kila makofi wanashangilia, mengine wanakukumbusha muda. Wanakukumbusha muda kwamba umeisha. Haya, tusimame. Simama, bado kwenda wapi? Ulinogewa eh? Sasa nyie mliokaa ndio kusema mmegoma au? Jamani, injili ni tembo. Ni tembo, tutakuwa tunakata portion kidogo kidogo. Wangapi wanasema Mungu anisaidie jioni niwepo? Kwa sababu jioni ndio naweka foundation ya mafundisho. Utakuwepo jioni. Tutakuwa tunakula hivyo hivyo. Na jioni kwa sababu itakuwa nani? Angalau tutaenda lisali zima. Amen. Mna uwezo wa kustahimili kusikiliza lisali zima. Uzuri wa mahubiri ya Mgogo hayachoshi. Amen. Kwa hiyo lisali zima tutaenda nalo jioni, na kesho hivyo hivyo, kesho hivyo mpaka siku ya Ijumaa. Jumamosi tuko na wanandoa mpaka mchana. Amen. Wangapi wamebarikiwa na utangulizi huu? Mwangalie tena jirani yako, mwambie okoka kwa faida yangu. Okoka kwa faida yangu. Hiyo ya kwenda mbinguni ni kwa baba yako, lakini mimi nitapata advantage kuishi na mtu aliyekubaliwa mbinguni, ukubaliwe na hapa. Kukaa na rejected utanisumbua. Kwa hiyo okoka kwa faida yangu ili niwe nakaa na mtu sahihi. Inamisha kichwa chako. Yatafakari haya niliyokuwa nakiyazungumza. Tafakari maisha yako. Kuna vitu vingine nilikuwa naongea hapa, hata we moyo wako nasema mchungaji amejuaje? Mbona naongea mle mle? Mbona naongea live? Mbona naongea kama mtu amemsimulia maisha yangu? Hapana, Roho Mtakatifu anakufahamu na mbingu zinakuwazia mema. Na ndio maana Mungu ameleta maneno rahisi, mafundisho rahisi, misemo rahisi, mifano rahisi, ili aweze kuuponya moyo wako. Na kama uko tayari unataka nikuongoze sala hii, unasema kwa kweli nataka na mimi nizaliwe mara ya pili kwa upya, kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Unasema mchungaji, niongoze sala hii, nisafishwe, nitengenezwe, niwe mtu mpya kuanzia leo, ili kama kuna vitu nilikuwa sifanyi sawa hapa kanisani, nianze sasa na tubu, Mungu aweze kunirehemu na kuanza maisha mapya. Wakati mwingine kuna baraka zimefungwa kwenye maisha yako kwa sababu ya vitu hivi ambavyo nimeviongea hapa. Unasema unataka Mungu akusamehe. Kama unatamani Mungu akutakase, na wewe uliyekuwa unatufuatilia kwenye TV, ulikuwa unatufuatilia mtandaoni, Facebook, YouTube, na wewe unasema nimeguswa na mafundisho haya, na mimi niongoze sala ya toba Nataka nikuongoze sala hii. Tulioko hapa ambao unataka sala hii, inua mkono wako juu. Na ulioko kwenye mtandao, ulioko huko nyumbani, na wewe inua mkono wako juu. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umeachilia neno lako, limesema na maisha yangu, nami kwa unyenyekevu nimekuja kwako. Naomba unisamehe, naomba unitakase. Kuanzia leo nizaliwe mara ya pili, nitakase Bwana, nifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Naamini umenisamehe, nimeokoka upya katika jina la Yesu. Amen. Hebu twende mbele za Mungu. Tamka kwa maneno yako mawili matatu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa jina neno lako ambalo uliachilia kwenye mioyo ya watoto wako. Wewe unajua maisha yao, unajua mapungufu yao, unajua vitu ambavyo Baba haviko sawa kwenye maisha yao.